Spirit of death. Conquering the spirit of death. Kuna maandiko kidogo tutasoma na Bwana atatubariki. 1 Corinthians chapter 15 verse number 55. 1 Corinthians 15 verse number 55. Nitahitaji wasomi wengi kidogo kwa sababu ya muda. Mnaweza mkatumia Biblia zenu. Isaiah 25 verse number 8. Hiyo iko pamoja tu na Hosea 13 verse number 14 kama utaandika. Andika tu, andika tu, nitakueleza. Nitakueleza. 1 Corinthians 15 verse number 55. Isaiah 25 verse number 8. Hosea 13 verse number 14. Revelation 20 verse number 14. Revelation 20 verse number 14. Nataka tu tutumie 1 Corinthians 15 verse number 55. Alafu nitanena tu reference Isaiah 25 verse number 8. 55. 55.
Biblia inasema maana sharti amiliki yeye.
55 verse 55. Hii ni 25.
Kuko wapi ewe mauti
Kuko wapi ewe mauti Kushinda kwako.
kushinda kwako?
Sasa huyu ni mtu anayenena na roho ya mauti.
Kuko wapi?
Wewe kwa ufupi ni kusema wewe roho ya mauti, iko wapi ushindi wako? Mauti si unajua ni nini? Kifo. Roho ya kifo. Wewe roho ya kifo, iko wapi kushinda kwako? Ehe.
Uko wapi ewe mauti uchungu wako?
Uko wapi ewe mauti Na uchungu wako? Kidogo hapo niongee kwa uchungu. Tunajua roho ya mauti ikiingia mahali huwa inaleta nini? Uchungu, huzuni, kilio. Roho ya kifo ikiingia mahali, kushtuka, kuzirai. Na kuna roho ya kifo inaweza ingia mahali na tena kutokee kifo ingine. Si ni kweli? So unakuta hiyo boma mtu amekufa, lakini kwa sababu pengine mtu fulani amestuka sana na yeye baadaye akafuata. Na kuna cases kama hizo zimekuwa zikifanyika. Mahali roho ya mauti imeingia haikujangi na mambo mazuri. Na hii ndio maana Biblia inasema, ewe mauti kushinda kwako kuko wapi? Kushinda kwako uko wapi ewe mauti na uchungu wako? Kwa sababu roho ya mauti huleta uchungu. Na wakati uchungu unapoingia katika maisha ya mtu, hapo ndipo watu wanalia, watu wanashtuka. Kuna ndoa na familia zinasambaratika kwa sababu ya roho ya mauti ikiingia mahali. Kuna jamii na vita zinaingia. Kuna jamii vita inaweza ikaingia kwa hiyo jamii kwa sababu mtu mmoja tu aliondoka, roho ya mauti iliingia. Haleluya. Wakati Paul anasema hivyo, kwa sababu kitu moja anajua mahali alipo kifo sasa haina ushindi. Na hii ndio maana ananena na roho ya kifo. Roho ya kifo haitokangi kwa Mungu. Leo nataka nikufunulie kitu. Leo unipate vizuri. Ndio maana nimekwambia leo nitakufunulia kitu. Unaweza ukafungua Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3 verse 19.
Na mwingine ataniwekea Hebrews 2 verse 14. Kuna kitu nataka kuchambua kidogo tu nikuletee. Hebrews 2 verse 14. Tusomee.
Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
utakapoirudia ardhi
utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo utaliwa,
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi.
kwa sababu wewe ni mavumbi. Wakati wa kwanza roho ya kifo kuonekana, ilionekana katika hayo maandiko. Wakati wa kwanza kifo ilionekana, na Mungu ndiye alitaja na akamwambia mwanadamu, kwa sababu wewe ni mavumbi, utarudi wapi? Kwa mavumbi. Hiyo ni kifo. Hii ndio maana mhubiri akienda mahali kuzika mtu anasema, kwa sababu wewe ni mavumbi, ulitwaliwa kutoka kwa mavumbi, na kwa mavumbi unafanya nini? Unarudi. Roho ya kifo. Hebrews 2:14. Roho ya kifo.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
huyu ni Yesu, yeye na yeye alishiriki yayo hayo,
ili kwa njia ya mauti
ili kwa njia ya mauti,
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za umauti,
sikiliza kutoka hapo, aharibu aliye na nguvu za nini? Za mauti. Anaitwa nani?
yaani Ibilisi.
Ibilisi. Sasa naenda nikikuleta polepole. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alisema wewe ni mavumbi na utarudi kwa mavumbi? Lakini tunaona nguvu za kifo ziko na Ibilisi. Sasa ni nini inaendelea? Ndio nataka nikuambie leo. Haleluya. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu hakukuwa kifo. Na mwanadamu aliumbwa akiwa kamili na akiwa sawasawa mbele za Bwana. Kile kilisababisha Mungu ataje habari za kifo cha mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alifanya dhambi. Kwa hivyo alipofanya dhambi, Mungu akaanza kuongea matokeo. Mungu si kifo anaachilia. Mungu si kifo ananena kwa mwanadamu. Mungu ni kusema, anasema matokeo ya kile mwanadamu amefanya. Tuko pamoja? Mwanadamu amefanya dhambi. Sasa kwa ufupi ni Mungu ni kama anakuja kumwambia, sasa si umefanya hivyo, sasa A, B, C, D ndio itakupata. Mungu alikuwa anajua kuna roho ya kifo. Mungu alikuwa anajua kuna kifo. Na huyu mwanadamu akisimama katika mapenzi na makusudi ya Mungu, hiyo roho haitampata. Lakini kwa sababu aliasi, basi Mungu akaanza kuwaeleza. Kwanza akaongea na nyoka, akakuja akaongea na mwanamke, akakuja akamalizia na mwanadamu. Alipofika kwa mwanadamu alimwambia namna gani? Kwa sababu wewe ni mavumbi, na kwa mavumbi utafanya nini? Utarudi. Mungu alikuwa anajua mshahara wa dhambi ambao mwanadamu amefanya si kitu kingine, ni nini? Romans 6:23. Romans 6:23. Wakati mwingine napenda kufanya demonstration kidogo. Sijui kama hii itakubalika kwa sababu tunaona kuna Mungu, kuna mwanadamu
Biblia inasema,
na kuna shetani. Hallelujah. Oh yes.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Ehe. Nilikuwa tunataka awamu ya kwanza. Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Mauti.
Na hii ndio maana Mungu alimwambia mwanadamu, na kwa sababu wewe ni mavumbi utarudi kwa mavumbi. Kwa nini Mungu alimwambia? Kwa sababu alifanya dhambi, akatoka katika mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu ni kama alikuwa anamfungua mwanadamu macho. Kile umefanya sasa, hii na hii na hii ndio itakupata. Haleluya. Nani we, kuja hapa. Kuja hapa. Mimi nataka hapa unipate vizuri. Sasa shetani labda tutumie kiti. Sababu nitaita mtu hapa aanze kuniangalia vibaya. Okay. Oh, ni shetani eh? Lakini tutaombea hii kiti baadaye. Shetani asipate nafasi huku. Haleluya. Nitatumia nini? Leta hii tumatawi hii tumeanguka. Hiyo. Na zingine sawa, tuwekelea hapa kwa kiti. Yeah. Ah, sawa. Acha ikae hapo. Haleluya. Sasa shetani yako hapo. Na shetani alikuwako kabla mwanadamu kuumbwa. Na ako hapo na ametupwa. Sasa Mungu amekuja akasema wacha niumbe mbingu na nchi, dunia na kila kitu, akaumba. Baadaye akasema wacha tumuumbe nani? Mwanadamu. Akatawale samaki wa baharini na mambo hayo yote. Mungu akamuumba mwanadamu. Mungu akiumba mwanadamu, sasa Mungu ako hapa. Mungu akiumba mwanadamu anaona hapa kuna nini? Na shetani amebeba nini? Kifo, magonjwa, madhara, nini ingine? Mikosi. Mungu anajua huyu akae tu hapo because alihukumiwa, alimeshahukumiwa. Lakini Mungu akaongea na mwanadamu. Mti wa katikati usifanye nini? Matunda yake usikule. Wakati Mungu alikuwa akimuonya mwanadamu, alikuwa anajua shetani yako hapa na zile vitu amebeba. So Mungu alimuumba mwanadamu katika uwepo wake ili akae, na kukaa kwake shetani atakuwako, lakini hatapata nafasi katika maisha ya mwanadamu ikiwa mwanadamu atafuata sauti ya Bwana, ikiwa mwanadamu atatembea sawasawa na makusudi ya Bwana. Ninakuonyesha huu mfano ili uone mahali roho ya kifo ilipata nafasi na ikaingia. Haleluya. Mwanadamu akafanya nini? Akaasi. Alipoasi, sasa si huyu ametuma nyoka na nyoka akakuja akadanganya. Sasa wakati mwanadamu aliasi, Mungu akasimama mbali. Akasimama nini? Hivyo mbali. Si huyu amedanganya mwanadamu na mwanadamu amefanya dhambi. Sasa akakuja. Haleluya. Lakini Mungu hakumwacha mwanadamu hivyo. Mungu alitembea kwa shamba. Ka, ka, hebu tembea hivyo. Ka, ka, ka. Mpaka huyu akasikia sauti ya Mungu akitembea. Akajificha. Akamuuliza Adam, Adam, uko wapi? Kwani ulikula matunda niliyokukataza? Akasema ni nani? Haleluya. Huyu alisema ni nani? Mimi nasikia munyu munyu munyu.
Ni huyu. Naye mwanamke akaulizwa, akasema ni nani?
Nyoka.
Ni nyoka. Haleluya. Sasa Mungu akaanza kuwanenea wote watatu, kwa sababu wote watatu ni viumbe zake. Nyoka alikubali kutumiwa na shetani, naye mwanamke akaingia box ya shetani, naye mwanaume akaingia box ya mke wake. Box ya nani? Because already mwanamke alikuwa ameingia box. Hallelujah.
Amen.
Sasa hakuna wa kuokoa mwingine, wote wamefanya dhambi. Sasa Mungu hakulaani mwanadamu, kwa sababu mwanadamu akilaaniwa na Mungu ni hatari sana. Mungu alilaani ardhi na akasema ardhi imelaaniwa sababu yako. Nyoka akaongeleshwa mambo yake, mwanamke akaongeleshwa mambo yake. Mungu alipofikia mwanadamu, hapo ndipo roho ya kifo inaanza kuonekana. Mungu ndiye aliitaja akasema, na kwa sababu wewe ni mavumbi, utarudi kwa mavumbi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanadamu amekaribisha shetani. Na yule shetani amekaribisha, amebeba nini? Kifo. Amebeba roho ya kifo. So Mungu wakati mwanadamu alipofanya dhambi, kifo ikawa activated automatically katika maisha ya mwanadamu. Uzito, huzuni, uchungu, magonjwa zikawa activated automatically katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu ya nini? Dhambi aliyofanya. So Mungu anaangalia hii mchezo yote, anaeleza mwanadamu kile kitawapata kwa sababu ya kile wamefanya. Mojawapo ni nini? Kifo, roho ya kifo. Na hapo ndipo sasa tunaona Hebrews chapter 2 verse number 14. Hapo ndipo tunaona ya kwamba ilimlazimisha Yesu mwenyewe kupitia mauti aharibu mwenye ako na nguvu za mauti. Ya nani? Biblia inasema yani Ibilisi. Kwa sababu huyu ndiye amebeba nguvu za mauti, Ibilisi. Haleluya. Na kutoka hapo mwanadamu akakaa hivyo, akaishi hivyo, mateso hayo yote, magonjwa, kukula na jasho, because mwanadamu aliambiwa utakuwa unalima unakula na jasho, kuzunguka matatizo, mambo hayo yote yakaingia katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Nini inahitaji kuondolewa kwa huyu? Nini inahitaji kuondolewa? Because sasa huyu anahitaji kusaidiwa. Haleluya. Hapa tunaweza saidiana kidogo. Nini inahitaji kuondolewa kwa huyu? Shetani, kifo, dhambi, hizo tatu. Shetani, kifo na nini? Na dhambi. Hizo tatu ndio zinapaswa kuondolewa kwa huyu. Number 1, Yesu hakufanya dhambi, ndio aondolee mwanadamu nini? Dhambi. Yesu alipokufa alifufuka, ndio aondolee mwanadamu nini? Kifo. Mwanadamu alikuwa anahitaji mtu asiyekuwa na dhambi ndio apate wokovu na dhambi zake zipate kuoshwa. Sasa wewe ukiwa na mapepo ya mikosi unaweza ombea mtu ako na mapepo ya mikosi akombolewe?
Haleluya. Sasa we uko na matatizo na mwenzako ako na matatizo, nani ataombea mwingine? Na kwa sababu hii kesi si kesi hivi hivi, ni kesi imefanya dunia yote na wanadamu wote tangu dunia kuumbwa wamekuwa katika matatizo. Kulikuwa kunahitajika asiyekuwa na dhambi ndiye aokoe mwenye dhambi, ndio ili huyu mwenye dhambi asiwe mwenye dhambi tena. Na hii ndio maana ukienda katika historia yote ya Kristo, Biblia inasema Yesu hakufanya dhambi. Haleluya. Yesu mwenyewe alienda, Revelation I think chapter 1 verse number 18, alienda akachukua funguo za mauti. Mukae tu hapo. Revelation chapter 1 verse number 18.
Na aliye hai nami
Maybe unaweza ukarudi nyuma kidogo kidogo tu.
Biblia inasema, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake
John anaona maono. Na haya maono sasa ni katikati yake na Yesu Kristo. Na hapa kuna kitu John alifunuliwa na inatufundisha na inatusaidia. Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake aliyekufa.
kama mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kulia juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Aliye hai, nami nilikuwa nimekufa. Sasa Yesu anaongea habari za kukufa kwake. Mimi nilikuwa nimekufa. Na tazama, ni hai milele, ni hai tata milele na milele. Nami ninazo funguo za nini? Mauti na za kuzimu. Niko na funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Yesu kukufa kwake alikuwa anakufa afufuke aokoe mwanadamu kutokana na roho ya kifo. Na hapa nitakueleza kitu na utanielewa. Tuko pamoja? Aokoe mtu na nini? Roho ya kifo. Kifo cha milele. Na kifo hiki. Unaona hii kifo ukiondoka duniani, hii kifo. Watabeba mwili wako, watakupeleka wapi? Kwa kaburi. Lakini kwa Mkristo si kukufa huwa anakufa, ni kupumzika huwa anapumzika. Tuko pamoja? Kwa Mkristo si kukufa, ni kuondoka kwa mwili na kuingia katika uzima na maisha inaendelea. Lakini mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ni mwenye dhambi, kwake huwa inahesabiwa ni kifo. Kwa nini inahesabiwa kuwa ni kifo? Kwa sababu itakuwa na uchungu na itakuwa na mateso na itakuwa na kilio baadaye, maisha ya baadaye. Na hii ndio maana Yesu alienda akachukua funguo za nini? Za mauti na za kuzimu. Kwa sababu mtu aliyekufa katika dhambi huwa anaenda kuzimu. Na hii ndio maana Yesu alipofufuka, Biblia inasema alipokuwa msalabani akakata roho, makaburi ya watakatifu waliokufa zamani ikafunguka. Ikafunguka na wakatoka na wakaingia mpaka mjini. Imagine unaona Elijah anakuja. Unajua mambo ingine ni ajabu sana. Biblia inasema walitoka makaburini na wakaingia kwa mji wa Yerusalemu. Lakini si kukaa, ni kuenda tu, walienda. Lakini ilifanyika hivyo kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa anataka kufunua kupitia kufa kwa Yesu Kristo. Makaburi na miili mingi sana Iliyokuwa imelala ya watakatifu ilitoka. Makaburi ilifunguka na wakatoka na wakaingia kwa mji. Hallelujah. Imagine uko kwa soko unaona Musa. Ule Musa unaambiangwa miaka yote, unamuona Musa ndio huyu. Na gown ya white anameremeta utukufu. Unajua ako na mwili wa mbinguni. Waliingia katika mji. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu yoyote ambaye amekufa katika Bwana, amepumzika katika Bwana, kwake si kukufa, kwake ni kupumzika. Na hii ndio maana watumishi wengi wa Mungu na wateule wengi wa Mungu wa zamani walitamani kifo, hawakutaka hii maisha. Walitamani maisha ya baadaye. Twende, twende tuondoke kwa hii maisha. Kwa sababu once ukitoka kwa mwili, mambo yote ya mwili umeachana naye. Umeingia kwa maisha mengine. Hallelujah. Miaka kidogo imepita, tulienda kuzika mtu. Mama alikuwa tu mshirika wetu zamani. Zamani sana. By then hata sijui kama tulikuwa hapa. Maybe wengine wanamjua kama Grace. Mama Stano. Alikuwa na kijana alikuwa ameaga. Na yule mtu alikuwa ni mtu ambaye amekaa kwa wokovu, amedumisha wokovu na ametembea vizuri na Mungu. Sasa tulipoenda mazishi ndio tulisikia huo ushuhuda ya kwamba kabla ya kitu wiki moja malaika alikuja akamwambia jitayarishe, tunaenda nyumbani sasa. Wakamtayarisha, akamwambia tunaenda nyumbani sasa, jitayarishe, jitayarishe. Walipoenda kuja kumshughulikia na madawa akamwambia mimi naenda nyumbani, mimi naenda nyumbani, msisumbuke sana. Wiki moja ikikuja kuisha hivyo, akaenda. Mazishi ikawa ni sherehe, si kulia. Kwa sababu kwa watu wa Mungu ni kuenda nyumbani. Haleluya. Ilimlazimisha Yesu akufe kupitia mauti, aharibu mwenye akona nguvu za mauti juu ya maisha ya mwanadamu, ili mwanadamu akombolewe kutokana na roho ya kifo. Ati katika wokovu akikaa, hata akiondoka duniani, yeye ni kupumzika, yeye ni kuenda, anaenda nyumbani, yeye si kukufa. Haleluya. Ninazo funguo za mauti na za nini? Kuzimu. Kwa sababu mwanadamu kile kilikuwa kimemlemea sana na kimeleta shida, tumesema ni shetani, dhambi na nini? Na kifo, roho ya kifo. Na mwanadamu alihitaji kukombolewa kutokana na hizo vitu tatu. Akombolewe kutokana na nguvu za dhambi, akombolewe kutokana na nguvu za roho ya kifo, na akombolewe, hatima yake ikombolewe, isiwe ni kwenda kuzimu, iwe ni kwenda mbinguni. Kwa hivyo kwenye anaenda, njia yake ibadilike, aingie katika njia ya uzima. Hallelujah. John 4:25. Wakati unapomwamini Yesu, njia yako inabadilika. Unaacha kwenda kwa mauti, unaenda kwa uzima. John 4:25, maybe unaweza ukatuwekea hiyo kama sitakuwa nimekosea. 4:25, hebu tuwekee 5:24. Na kama itakosekana nitakupea baadaye. 5:24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia katika uzima. Amepita, njia yake imebadilika. Amepita sasa kutoka kwenda kwa mauti, Ameelekea wapi? Katika uzima. Haleluya. Sasa wewe si hata umeokoka. Sasa tumetoa mfano na wewe. Sasa usiwe na wasiwasi sana. Na roho isidunde sana. Ni mfano ninatoa. Bwana asifiwe. Na Bwana atakusimamisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hii kiti tunaitakasa kwa jina la Yesu. Shetani hatapata nafasi huku. Tunaiombea kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hizi vitu zote ziende zichomwe kwa jina la Yesu. Sasa mnaweza mkakaa. Wapigie makofi mazuri. Na kufundisha jambo la ndani sana. Wakati unaposherehekea habari za kufufuka kwa Yesu, unaelewa kifo cha Yesu kinamaanisha nini kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Niko na mambo manne utaandika. Na kabla tuingie kwa hayo mambo mawili, wacha nifanye tu mambo matatu. Maybe wacha tuiweke tu ine ni sawa. Lakini kabla niingie kwa hiyo, Romans 8 verse 1. Romans 8 verse 1. Haya ni maandiko tunaimba sana kwa nyimbo, tunahubiri sana, na singependa kuiacha kwa sababu iko ndani ya mafundisho yetu. Romans 8 verse 1. Basi, Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu, hakuna hukumu. Hakuna hukumu. Wakati unapookoka dhambi zinaondolewa. Yeah. Na nini ingine? Shetani anaondolewa. Bwana asifiwe. Naomba tuwe pamoja. Kuna vitu tatu mumenitajia: shetani, dhambi na roho ya kifo. Hizo vitu tatu, wakati mtu ameondoka duniani kama hajaokoka, hizo vitu tatu akihukumiwa mpaka zinampata. Kwa sababu ya dhambi. Namba 2, roho ya kifo ya milele inawekwa kwake. Namba 3, anaenda kukaa na shetani. Kwa hivyo akienda jehanamu anaenda kukaa na shetani. Na hiyo ndiyo hukumu. Hukumu yoyote unasikia tulisema ya kwamba Romans 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara. Kwa hivyo kile kinachokupata baada ya wewe kuondoka duniani kwa sababu ya dhambi, ama umeondoka duniani ukiwa na dhambi na haujakuwa na muda wa kujitakasa na kujikabidhi vizuri mbele za Bwana, wakati hiyo hukumu inakuja, inakuja ikiwa based kwa mambo matatu. 1, sin. Ya pili, shetani. Ya tatu nini? Kifo. Haleluya. Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote walio ndani ya nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mtu anapoingia ndani ya Yesu Kristo, hizo vitu zote zinaondolewa. Haleluya. Jambo la kwanza, unaweza namna gani kushinda roho ya kifo wakati umeokoka? Wangapi wamewahi ota na umeokoka? Unaota ukikimbizwa na roho ya kifo, ama watu wakipanga njama kwa maisha yako. Wengine wananyongwa. Okay, pepo ikikuja kwako kukunyonga inataka kukuua. Ama kunyongwa inamaanisha nini? Si ni kuuawa, unauawa. Haleluya. Wangapi wamewahi pitia kitu kama hiyo? Mimi ni wa kwanza. Mimi nimewahi pitia hiyo. Yeah, pengine unakimbizwa na simba kwa ndoto, ama unakimbizwa na mnyama. Na kabisa kabisa ukiwa kwa ndoto unaona hii mnyama inataka kuniua. Mahali unaamuka hivi mpaka unaamuka kama umesweat na umestuka. Bwana asifiwe. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Nataka kukuonyesha hiyo inamaanisha nini. Kwa sababu roho ya kifo, wakati mtu ameokoka, Kitu ya kwanza inafanyanga ni kukaa kando. Kwa sababu sheria za ufalme iliingia kwa sababu mwanadamu alifanya dhambi. Kwa hivyo wakati mwanadamu ameokoka inapaswa kuondoka. Tuko pamoja? Inapaswa kuondoka. So jambo la kwanza ukiokoka, hiyo roho ni kukaa, inakaa kando. Nataka tuongee Romans chapter 1 verse number 8. Basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Number 2. Okay, verse number, tusome verse number 6. Kuna kitu nataka kushikanisha kwa sababu Paul akinena alikuwa ananena kuhusu kitu moja. Na kuna mambo mengi hapo katikati. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia. Jambo la kwanza, wewe ambaye umeokoka, uwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Nia. Nia. Nia yako ikianza kubadilika, unaanza kuota hiyo roho ikikufuata. Unaanza kuota ukipigwa. Unaanza kuota ukikimbizwa na wanyama. Mungu ametusaidia na macho ya kiroho, unaweza ona hiyo roho. Kitu kitakacho kukusaidia sana hiyo roho isije ikapata nafasi tena kwa maisha yako ni nia yako. Nia, akili zako, unawazanga nini? Unafikirianga nini? Nini iko kwa moyo wako? Nia. Kwa sababu nia yako ikiwa kwa mwili, hiyo roho ya kifo unaanza kuikaribisha. Biblia inasema kwa kuwa nia ya mwili ni nini? Mauti. Hiyo roho ndio unaanza kuikaribisha wakati unaanza kutembea na mwili na nia za mwili. Sasa unaanza kuambia ile roho, kuja tena, kuja unimalize. Unaanza kuikaribisha tena. Maandiko haya si ya wale watu hawajaokoka. Paul alikuwa ananenea kanisa, watu ambao wameokoka. Kwa ufupi alikuwa akiwaambia mkitembea katika nia ya umwili, ile roho ya mauti mnaikaribisha tena. Kwa sababu ni kusema ya kwamba mmeanza kutoka toka ndani ya Kristo, na kwenye mnaelekea mtakuta hiyo roho. Nia. Yesu alifanya kazi nzuri, akakufa kwa sababu yako na akakupea ushindi dhidi ya roho ya kifo. Biblia inasema wakati umeokoka hakuna hiyo adhabu tena juu yako. Ni kusema hiyo roho ya kifo imeondolewa. Na kama imeondolewa haijaenda mbali, unaweza ukaikaribisha tena ukianza kurudi tena katika mwili na katika dhambi. Ile roho unaanza kuikaribisha tena. Hii ndio maana unakutanga si ajabu wa Kristo huwa wanaota wakitaka kuuawa. Nia. Nia ya mwili. Kwa hivyo unaweza fanya kazi Yesu alifanya kuwa ni bure wewe, kwa sababu ya nia. Uliokoka akakuondolea roho ya kifo, lakini sasa umekaribisha nia ya udunia na nia ya mwili. Sasa ile roho ilikuwa imefukuzwa imeanza kurudi tena. Percentage kubwa ya Wakristo wanaoota na ndoto za kuuawa, kunyongwa, kimbizwa na mapepo, kwa sababu usifikirie ni mambo ingine ati mengi. Ni hiyo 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 unaotanga kwa ndoto ukinyongwa, ni hiyo roho, ni hizo mapepo. Bwana asifiwe. Na ni kusema ya kwamba shetani ameanza kuona access mahali anaweza ingililia alete ile roho tena. Nini imefanyika? Nia yako imeanza kutembea katika mwili. Bwana asifiwe. Nia. Ukitembea, Biblia inasema bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hivyo nia yako ukianza kutembea katika roho, ile roho vile iliwekwa kando haitakukaribia. In fact wewe hata ndio utasaidia watu wengine. Kutembea katika roho, kutembea katika roho, kutembea katika roho.
Haleluya. Bali nia ya roho ni nini? Uzima na amani. Leo ukiota ukikimbizwa unaamkanga ukiwa na amani? Si unaamkanga roho kama inataka kutoka? Na hiyo siku unaweza shinda vibaya sana, hauna amani. Kwa sababu roho ya kifo ikiingia mahali huwa inasambaratisha na inaharibu amani. Inaharibu amani na inavuruga amani. Ile boma ilikuwa na amani, amani inaisha. Ya pili, namna ya kushinda ile roho. Sasa wewe umeokoka na ile roho imewekwa kando, ndio ili isikupate tena na isipate nafasi tena. Kuna jambo lingine umepewa na Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. John 4:24, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wale ambao maabudu yao hayako sawa, ile roho ya kifo iko karibu sana na wao sana. Haleluya. Hii ndio maana hata ukihubiria mtu, tafadhali mwambie tafuta mahali watu wanaabudu katika roho na kweli. Watu wengi wameenda jehanamu. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya kutokuwa na hili jambo la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Ni mpaka uelewe maisha yako vile umeokoka, unatakikana sasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Otherwise ile roho itaanza kukuwinda kwa mbali, inazunguka huko ikikutafuta hivyo, ikikutafuta. Inatafuta nini? Ikuue na ikupeleke jehanamu. Kazi ambayo Yesu alikumalizia msalabani na akakusaidia. Haleluya. So hii roho inaweza ikakuondokea wewe wakati umeokoka, lakini wewe unaweza ukaikaribisha. Unaweza ukaifanya ikakuja kwa maisha yako. Watu wangapi wamekufa kupitia hii njia ya kuabudu? Watu wangapi? Shakahola si walienda kwa njia ya kuabudu? Hawakuenda kupewa pesa kule. Ni njia ya kuabudu, lakini wakakufa, wakapoteza maisha. Maabudu yako yamekaa namna gani? Haleluya. Wakristo wale wanaabudu sanamu kwa sababu wako wanaosema nimeokoka, Yesu ni Bwana kwa maisha yangu, lakini hao watu wanaabudu sanamu. Yesu yuko katika roho. Yesu hayuko katika mwili tena. Haleluya. Na hii ndio maana sasa tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kuna Wakristo wanarudi nyuma wakidanganywa na mtu. Wakishadanganywa wanatoka katika njia ambayo wanajua ni ya kweli. Wakienda, huyo mtu wokovu wake alikuwa ameokoka vizuri, anakufa kiroho pole pole, anakufa, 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 anakufa. Baadaye utamsikia kwa pombe na amekufia kwa pombe. Kwa sababu kile shetani alikuwa anataka ni aharibu maabudu yake, ndio ili apate nafasi ya kumuua, kwa sababu anataka tu kukaribisha roho ya kifo kwa maisha ya huyu mtu. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jana kuna kitu nilikuwa nikiangalia na nikaona mhubiri moja aliingia Catholic, Tuko na mtu wa Catholic hapa leo? Maybe uko hapa. Hallelujah. Sawa. Maybe wale wako online ndio wanatufuatilia. Akaingia. Na unajua sasa kuna hii mchongo. Kuna michongo mbili. Mchongo wa Yesu Kristo na mchongo wa nani? Maria. Sasa mchongo wa Yesu Kristo unawekwa hapo ukiwa msalabani. Sasa watu wanakuja wanapiga kiss na wanaenda wanapanga line kupiga hiyo mchongo kiss. Na pia Maria kwa sababu ako hapo kama mchongo, wanamuinamia. Wanamuinamia. Na namba kubwa duniani inafuata hiyo njia. Hakuna kitu hatari kama hiyo. Unaweza kuwa kanisani lakini unaabudu michongo. Kwa sababu huu ni mchongo sasa. Na umechongwa kwa mawe. Huu ni mchongo unainamia. Yesu alifufuka akatoka kwa mwili, sasa ako kwa roho. Ukitaka kumuona utamuona mpaka kwa maono. Ukihitaji ya kuongelesha atakuja na kuongelesha. Ako kwa roho. Na kumaanisha ako kwa roho, ako kila mahali sasa. Tuko pamoja? Unaweza kuwa kanisani lakini unaabudu mchongo. Sanamu. Msiabudu sanamu wala kitu chochote cha kuchongwa kwa mfano wa mawe na mbao. Msiabudu. Na Biblia inasema wazi, Mungu ni nini? Roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Si mchongo, ni roho. Thank God huyo mchungaji alipoona hiyo alisimama akasema, maabudu yenu hayuko sawa. Mungu sasa ni roho, si mchongo. Yeah, na akahubiri. Wewe ukiingia hapo wewe unafanyanga namna gani? Ama wakiinama unainama? Si tunaongea. Wewe sasa sister yako amekwambia twende kanisa kwetu. Na mumeenda. Sasa yeye akinama unainamanga wewe. Bwana asifiwe. Ni mpaka uwe kama Paul. Paul alipofika Athene, Biblia inasema ya kwamba alipoona ule mji vile watu wanaabudu sanamu, akapata uchungu. Akachukizwa sana na hilo jambo, akasikia uchungu na akaanza kuwaongelesha. Ukipata nafasi kama hiyo, ongelesha mtu. Mwambie maabudu yako hayako sahihi, hayako sawa, kuna shida. Kulingana na vile Bible iko, kuna shida. Na hii unakaribisha roho ya kifo kwa maisha yako. Kuna roho unakaribisha. Haleluya. Mitume na wateule wa zamani wangeona watu wanaoabudu sanamu, wangesimama na kuhubiri, wangeongelesha watu na kuambia hii njia mnapitia haiko sawa. Okay, ni sawa, ni kuabudu mnaabudu, lakini maabudu yenu hayako sawa. Usiposaidia huyo mtu, anaweza akakufa katika hiyo dhambi. Na akitoka duniani akaingia katika kifo cha milele kwa sababu ya jina maabudu, kuabudu kwake. Haleluya. Kutoka sasa uende uwahubirie. Si ni sawa? Bwana asifiwe. Usinyamaze. Okay, utapingwa na utaambiwa nyinyi waokovu. Wangapi wamewahi ambiwa hii kitu kama hiyo? Unajifanya muokovu. Bwana asifiwe. Lakini heri uambiwe unajifanya muokovu, lakini damu ya huyo mtu isihesabiwe juu yako. Bwana asifiwe. Maana Mungu alikupea nafasi ya kuongelesha huyo mtu, hukumuongelesha. Wakati atakapokufa katika hiyo dhambi, because Biblia inasema atakapokufa katika hiyo dhambi. Dhambi gani? Kuabudu sanamu. Hiyo damu itahesabika juu yako. Na leo na challenge kanisa, ukitoka hapa leo, ukikutana na huyo mtu katika njia zako, shughuli zako, ukutane tu na huyo mtu mnaongea, ujue tu huyo mtu amepitia hiyo njia, jaribu kumuongelesha. Heri ya kutukane, heri ya kupige mawe. Mitume walipigwa na mawe wakinena ukweli. Walitukanwa, walidhihakiwa. Haleluya. Lakini Paulo alikuwa anafika mahali anasema, mimi nimenawa, damu yenu haiko juu yangu. Kwa sababu gani? Nimewaambia ukweli. Bwana asifiwe. Mtu aliyeokoka na roho ya kifo ikaondolewa, anaweza akaikaribisha akiabudu Mungu vibaya. Si kuna watu waliwasha moto wa kigeni kwa Biblia? Walifanyika nini? Bwana asifiwe. Waliuawa. Unaweza enda mbele za Bwana kufanya ibada, ufanye vibaya. Yeah. Ya tatu tumalizie. Ya tatu ndio ni nene ya mwisho. Romans 6 verse 5. Romans 6 verse 5. Kuungamanika na Mungu. Kuungamanika. Tunaweza tukamaanisha nini kuungamanika? Fellowship. Bwana asifiwe. Ama ushirika. Kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Kuwa na ushirika na Mungu. Yeah. Ile roho isikumonite ifike mahali ione umejiachilia. Sasa ianze kukutafuta. Wapendwa, wakati unapoota ukinyongwa, ukifuatwa na mapepo, ukikimbizwa, ni hiyo roho tu inakuanga ikizunguka hivyo. Ni hiyo roho inakuanga hivyo. Roho ya kifo. Na inakuja kwa mifano mingi aina tofauti. Unaweza ona kuwa umekimbizwa na nyoka. Unaweza ona kuwa umekimbizwa na mtu na panga. Ni hiyo tu roho. Ni hiyo tu roho. Sababu ya kuona pengine huyu alikuwa anakimbizwa na nyoka, na huyu alikuwa anakimbizwa na mtu na panga, na huyu alikuwa anakimbizwa na simba. Sababu ya hizo tofauti ni kwa sababu ya ile njia ile roho inakukujia nayo. Ndio maana Mungu anakufunulia ikiwa mfano wa either mtu, either mnyama ama nyoka. Bwana asifiwe. Romans 6 verse 5. Kwa maana mlivyounganika na yeye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kuungamanika. Maandiko haya yanaongea tu kuhusu kifo cha Yesu na kifo chako wewe mwenyewe. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuungamanika kama mlivyoungamanika na yeye katika mfano wa mauti yake. Kuwa na ushirika na Yesu Kristo. Kuwa na ushirika na Mungu. Ungamanika, tembea vizuri na Mungu. Ingiana, wacha nitumie hiyo njia, ingiana vizuri na Mungu. Haleluya. Mguu mmoja usiwe kando na mwingine, mguu mmoja sasa ndio uko kwa Yesu, mwingine uko nje. Ingia kwa Yesu na miguu yote. Otherwise, kuota hiyo roho ikikukimbiza na kukufuata haitawahi isha kwa maisha yako. Utakuwa unaiona kila mara. Kwa sababu na wewe kuna vile unaikaribisha. Mguu mmoja ndio iko ndani, ingine iko nje. Ile roho inaona okay, huyu vile amekaa, naweza nikajaribu hapa. Sasa wakati umelala unaanza kuona hiyo roho ikikufuata, ikikufuata, ikikufuata. Kwa sababu na wewe haujakaa vizuri. Hallelujah. Matthew 10:28 ya mwisho, usiogope wanadamu. Ya mwisho, usiwe na uoga kwa sababu ya wanadamu. Kuna kitu hapa nataka kukufunulia. Kile ambacho Ama silaha ambayo mwanadamu anaweza akatumia sana kukudhoofisha ni kukuambia atakuua. Mtu akukutishia maisha. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua nini? Na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Nataka unielewe hapa. Mwanadamu kukutisha ambayo anaweza akakutisha sana, ama niweke hivi, yule mtu anaweza akakutisha sana na ile njia anaweza akatumia kukutisha na usikie kabisa umestuka, ni mtu atakwambia atakuua. Si ni kweli? Yenyewe mtu akikwambia atakuua, wewe si utastuka? Bwana asifiwe. Mafundisho yetu yako hapo, na mpaka unielewe vizuri kwa sababu ni mambo yako kwa Bible. Na Yesu mwenyewe aliona habari za wanafunzi wake na Wakristo watapitia hii, watu ambao watakaotisha maisha yao na kuwaua. Lakini Yesu akawaambia hiyo isiwatishe. Muogope yule anaweza kaua nini? Roho na mwili katika nini? Katika jehanamu. Kwa sababu mtu aliyekufa katika roho na katika mwili na kaenda jehanamu ni mwenye dhambi. Mtu mwenye hajaokoka. Bwana asifiwe. Stefano alipigwa na mawe mpaka akafika mahali alipoenda kukata roho, akaomba akamwambia, Bwana uwasamehe, hawajui kile wanachokifanya. Yaani yeye wanamuua, lakini hayuko huko ati anauawa, anauawa, anapigwa na mawe. Aliambia Mungu, wewe uwasamehe, hawajui kile wanafanya, uwasamehe tu. Maana wateule hawakutishwa na kifo. Kifo haikuwababaisha. Haleluya. Mtu anayetaka uache Ukristo, kile atakachokutisha nacho sana ni kukuua. Na unipate vizuri hapa. Wakristo wengi katika mataifa ya Uarabuni wanaopitia persecution, wanapitia wakiambiwa ya kwamba watauawa kama hawatamwacha Yesu Kristo. Wanatishiwa, kile wanachowatishia sana nayo ni kifo. Si hata wewe walikukimbiza? Bwana asifiwe. Lakini sasa mtu aliye ndani ya Yesu hapaswi kuogopa kifo. Hapaswi kuogopa hawa wanadamu wanaokuja wakiwaambia tutakuua kama hautaachana na Yesu. Na hii ndio maana Yesu akasema muwe tayari mpaka nini? Kifo. Muwe waaminifu mpaka nini? Kifo. Si ukose uzima wa milele kwa sababu umetishwa utauawa. Na watu wengi wanasarenda. Wanasema, hey, kama huyu Yesu atafanya niuawe, wacha niachane. Wanaambiwa wewe umekubali, okay, kuja pande hii. Haleluya. Watu wale wanakatwa vichwa, malaika wamewangojea hivi wawapeleke nyumbani na taji, kwa sababu wameshinda, hawajaogopa kifo. Wametishwa lakini wakasema hatutamwacha Yesu. Haleluya. Sijui kama verse nyingine itatusaidia, maybe verse 29. Tunamalizia kabla waandae kile wanaandaa, tunamalizia. Okay, ni sawa. Maybe unaweza ukarudi nyuma verse 27. Kuna verse nataka hapo, sijui kama iko hapo. Turudi nyuma kidogo. Turudi tena nyuma.
Wow. Twende 26. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Ilikuwa na haja na lile neno linasema ya kwamba watawapeleka baadhi yenu magerezani na kwa mabaraza, lakini msifanye nini? Msiwaogope. Na akasema ya kwamba naye Roho wa Mungu, wakati mtakapopewa wakati wa kuongea, Roho wa Mungu atakuja, ataongea ndani yenu. Haleluya. Unajua, Mkristo yeyote akiogopa kufa kwa sababu ya Yesu, kile huwa kinampata baadaye ni kifo halisi na kifo cha milele. Ukitishiwa ya kwamba utauawa, uogope, basi kile kitakupata baadaye ni kifo cha dhambi na kifo cha milele. Na hapa mpaka uelewe mambo hayo mawili. Tulisema mwanzo kuna kifo ya mtu ambaye anakufa nini? Katika dhambi, anaenda jehanamu. Na kuna huyu mwingine ako kwa Yesu. Tukasema huyu ako kwa Yesu ni kupumzika na pumzika, ni kuenda anaenda nyumbani.
Mathayo 10:17.
Haleluya.
Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka katika mabaraza yao na kuwapiga kwenye masinagogi yao, nanyi mtaburutwa mbele ya watawala wa wafalme kwa ajili yangu.
Verse 17. Bwana asifiwe. Wakristo wakiokoka hawapaswi kuogopa kifo, mwanadamu akiwatisha. Haleluya. Kwa nini nasema hivyo pia tukimalizia? Kwa sababu Yesu alishinda hicho kifo msalabani. Na akasema Matthew, is it John 16:33? Yesu akasema vizuri, jipeni moyo kwa sababu mimi nimeshinda, hata nyinyi mtashinda. Kama Yesu alishinda, hata wewe utashinda. Ujipe moyo. Bwana asifiwe. Tunaweza tukamrudisha Yesu msalabani kwa sababu ya vile tunavyokaa, vile tunavyoabudu, vile ambavyo tunasema tumeshikamana na Yesu. Lakini Mungu akiangalia anaona watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali sana na mimi. Sasa unajua wewe unaweza kosa kuona, lakini unamwabudu Mungu kwa mdomo, moyo wako uko mbali. Ile roho ya kifo inakuona na inajua huyu hakuna kitu hapa, na inakuja inakunyemelea. Sasa wewe unaota ukikimbizwa, unaota ukitaka kuuawa, lile roho inakuja kwa sababu na wewe kuna mahali umefail. Unamwabudu Mungu kwa mdomo, lakini moyo uko mbali. Sasa naye Mungu anakaa anaangalia, ile roho inakunyemelea, unaiona kwa ndoto, unaiona kwa maono. Mtu anakuotea, we niliona kwenu kukiwa na mazishi, niliona kwenu kukiwa na kifo. Mpaka unasikia watu wa mbali wakikwambia wamekuotea. Wakati wowote unaposikia roho ya kifo inazunguka mahali, ebu kuwa wa kwanza kujiangalia. Naweza kuwa nimefail mahali fulani katika wokovu wangu. Isiwe hii roho inazunguka inazunguka inatafuta nafasi ya kurudi. Haleluya. Hii ndio maana tuko na Wakristo wengi wanakufa katika dhambi. Nenda jehanamu unakuta tu mtu alikufa tu kwa sababu ya kutokusamehe. Nayo ile roho ikapata nafasi, ikarudi. Sasa unaweza ukashindwa. Haleluya. Tusimame mbele za Bwana.